Naam, marhaba. Karibu tena, karibu tena mpenzi mtazamaji wa Radio Kaya Facebook Live, page ya Facebook Live ya Radio Kaya, ikiwa basi tumetinga, tuko ndani ya nyumba hapa timu MalengaWaKaya, nikiwa nimesimama tisi hapa very strong, nikiwa na nguvu, wanaita Abdulkarim Kuchengwa, na niko na timu yangu, timu kubwa, timu ya afya, timu nzima, timu inayoaminika na timu inayokubalika, timu MalengaWaKaya.
Mhm.
Tuko hapa kudodosa dodosa mashairi kadhaa tu yale ambayo angalau tukikupatia hapa wewe utakuwa unaongoleka ongoleka unavyosema Waswahili, sivyo babu?
Ndivyo.
Sasa niko hapa Abdulkarim Kuchengwa, niko naye hapa kando yangu Babu Nasir Maulidi.
Naam.
Mashallah, babu umenyoa, nilikuwa sijachunguza mimi nywele hauna.
Leo napunguza.
Leo babu hana nywele, zilikuwa chache.
Leo sina lile jafro.
Zilikuwa chache mashallah, msongo mzuri sana babu huo. Hiyo saluni nami niambie nende kanyolewe huko.
Lo.
Halafu pia tuko naye hapa Anti Tobobo, wanamuita Fatma binti Natasha. Shika mikrofoni yako kidogo hapo tusalimie msikilizaji hapo ama mtazamaji pale.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikumussalam kwa niaba yao.
Alafu pitisha mikrofoni pande mwisho pale ambapo tuko na mgeni siku ya leo. Alhamdulillah, sisi tunavyosema Waswahili kwamba mgeni huwa ni akirimiwe. Kukirimu mgeni ni kwamba akija nyumbani pale, kama wewe hujazoea kupiga chai asubuhi, basi hakikisha unampigia chai ya asubuhi vizuri, unamwandalia yeye matobosha tobosha asubuhi pale, sambusa sambusa, kababu kababu, angalau na chai ya maziwa ambayo imetailiki, angalau yule mgeni ajue kwamba leo ninakuja hapa lakini nimekirimiwa.
Ni kweli. Mhm.
Kwa hivyo mimi nani ama timu MalengaWaKaya ni nani mkirimu mgeni siku ya leo hapa ndani ya MalengaWaKaya?
Mhm. Tumkirimu.
Twampa chai ambayo imetiwa maziwa, imekolea ziwa vizuri, zito zito, iko na iliki ndani yake, tumetia vijimdalasini, inanukia vizuri. Kwa hivyo umjue nani mgeni wa leo, basi ajitambulishe tumjue anajitaje. Unaitwa nani vile dadangu?
Naam, kwa majina naitwa Siasa Mwacharero, natokea maeneo ya Ukunda.
Mhm.
Eneo Ukunda.
Naam.
Huyu pia ni MalengaWaKaya, timu MalengaWaKaya. Timu ni kubwa sana mpenzi mtazamaji, ni wengi, ni yani unajua mgeni akija hapa wasimweki mimi, sitaki apumzike.
Mhm. Kweli.
Kwa hivyo kuna shairi moja la kilugha ya Kidigo kwa wale wapenzi mashairi ya Kidigo ambalo ako nalo hapa, linasema yangu itakuwa pole kama sikosei, si ndivyo eh? Kwa hivyo moja kwa moja nakupa fursa hii uweze kulighani pale wakutazame wale wapenzi wa mashairi ya Kidigo. Twende kazi.
Shukran kaka.
Haya igamwia yangu sengera nimbasikire mnagamanya pungu gaende kagoko kure ambayo ni tamu tungu vonteke bunirire iyo siku chivarichwa yangu inda kalapore iko uriko vasambia yao ndiko ulako ni homosi wa makumbi ndiyo waenda chibako wauzoresa mokambi ya kuposti vyo vituko iyo siku chivarichwa yangu inda kalapore usione na kuchenga igaga sambi maisha uchipostie kuchengwa na yana posti Natasha kuno ye akakuchenga uko peke mwanasha iyo siku chivarichwa yangu inda kalapore ndivo minangalala simanya kwaonewani kabila kabado lala yo alamisi dziloni dada mwana shasalala Juma jamili hani iyo siku chivarichwa yangu inda kalapore vasikale na shughuli vove umtani Dzagweni chifainali mda waonyeswa nduni, shati paka suruali vindandikwa Haruni.
Haya.
Iyo siku chivarichwa yangu indakala pore. Sasa tatizo ni kwamba siyo mara ya kwanza, ukamba ni ushamba la buda kabadomenza elaga kweza mkumba na mwana wa mwadzimenza. Iyo siku chivarichwa yangu indakala pore. Ngoma fuchipiga sana nkuhenda ikahaukaga anao ifwe sana njineni kutamuka mbere misivi yatona omwacharero na vauka ela siku chirichwa yangu indakala pore. Shukran.
Asante sana ndugu mtazamaji wa FB, amekuwa ni mwenzetu Mwacharero huyo kwa shairi lake hilo. Na hivi sasa basi nami nachukua usukani kwa shairi moja dogo ambalo baada ya kulisoma studioni lilionekana kwamba ni shairi ambalo linafaa kurudiwa, shairi Mlaze Pema Karima. Tuko katika majonzi, hayuko Suleimani, kaondoka kama panzi, kapaa juu mbinguni. Vile alivyotuenzio hatumpati mwengine.
Oh,
Mlaze pema Karima, o Ferunzi Suleimani. Wanao Ali Ferunzi, Biasha Suleimani, kuna Halima Ferunzi, Umari na Zaituni, yuko Hamisi Ferunzi, o baba tuna kuenzini. Mlaze pema Karima, o Ferunzi Suleimani. Mama yetu wana majonzi, mwana Misi Juma Masini, kukosa chake kipenzi Feruzi Suleimani, kimempinga kisunzio hadi mwake ubongoni.
oh,
Mlaze pema Karima, o Ferunzi Suleimani.
Pema Karima, Feruzi Suleimani,
Ni wengi walimuenzi huku nyenye mjini, hivi leo ni majonzi kumkosa kwa yakini.
milima kufaganzio popote yaonekani,
Milime tufaganzio popote aonekani. Mlaze pema Karima, Ferunzi Suleimani.
mlaze pema Karima, Feruzi Suleimani.
Nalitamati mtunzi ili shairi yakini, umeshanipiga konzi ya milele maishani.
Siwezi kutunga tenzi, imenizidi huzuni,
Siwezi kutunga tenzio, imenizidi huzuni.
mlaze pema Karima,
Mlaze pema Karima, o Ferunzi Suleimani.
Feruzi.
Lilikuwa ni shairi hili la tanzia, ndugu msikilizaji, akiagwa Bwana Suleimani, bila shaka naye Edison Wanga kutoka kule Mombasa.
Wanasema dunia tunapita.
Naam
Ehe, hapa tuko safarini tu babu. Leo ni yeye, kesho ni wewe, kwa sababu ni vilivyokadiriwa hivyo, ishaandikwa.
kabisa ndugu yangu, kesho inakuwa sie. Naam, naam, naam.
Kwa hivyo hatuna namna sisi, Kazi tu ni kuomba tu mwisho mwema, angalau nasi twende tukaeke mahali pazuri kule tunakoenda.
Mhm.
Basi moja kwa moja mwana Tobobo ako tayari hapa, Fatma Natasha.
Mhm.
Alafu niambie hiyo saa ulihongwa na nani, maana hiyo saa sijakuona nayo mimi.
Jamani.
Hebu geuza kidogo nione hiyo saa.
No.
Babu ulinunua hii saa kweli babu? Babu sikumbuki kuniambia ulinunua saa babu.
Mengine ndani kwa ndani.
Zingine mwafanya siri sijui hapo, nduliana sana sijui. Twende kazi Natasha, utaambiaje upande wako wewe? Nakuona unashikashika mtambo hapo rambaza rambaza.
Mhm.
Upande wangu mimi nataka kumwenzi mama.
Mhm.
Naam.
Mother in law ama mother original?
Mama.
Wote.
Oh, sawa, twende kazi.
Wote.
Unajua kuna babu, kuna mama mkwe na kuna mama mzazi.
Naam. Kuna mama mwenyewe mwenyewe.
Ndio maana kwa nauliza kuhusiana hapa ya mama mkwe huwa ni mother in law, ndivyo kizungu ama kimombo.
Mhm.
Alafu mama mzazi mother give birth. Twende kazi.
Shukran. Ni shairi lake Rashid Mwachinyembwe.
Mkozi mwana mandanda, nahodha mtaka chombo.
Napaza sauti hili kulisema, wala si sharuti kwa kuliandama, iwe ya twahuti au ya wema, sioni ubaya kumuenzi mama, sioni vibaya kumuenzi nina, wala sina haya hili kulinena, na sijawa boya mnavyoniona, sioni ubaya kumuenzi mama, wala sio hoja ya kujadiliwa, hino siku moja anayoenziwa, siku zote haja anatimiziwa, sioni ubaya kumuenzi mama, na hata chungua kazi ya Rabana, Mnyezi changua mitukufu mbona, mama twate uwa kumuenzi sana, sioni ubaya kumuenzi mama, na siku za wiki ya kazi dua, au huridhiki kwayo Ijumaa, siku si haki nyingi kung'amua, sioni ubaya kumuenzi mama, na tena raufu hapo ibadani, siku za kutufu wakazi baini, na miezi ya ufu pia Ramadhani, sioni ubaya kumuenzi mama, kama yao kwaya inayo maono, icheze kwa taya sikate mauno, halijawa baya kumuenzi mno, sioni ubaya kumuenzi mama, wala si ubishi ninatamatisha, na hatukatishi kuenzi kuweka, moja si ucheshi tukiazidisha,
Hiyo ni ubaya kumuenzi mama.
sioni ubaya kumuenzi mama.
Ya Rabbi.
Wanasema kwamba sio ni ubaya kumwenzi mama. Na mimi pia nasema kama Kuchengwa, sio ni ubaya kumwenzi
Kabisa. Kumwenzi
Kumwenzi.
baba.
mama.
Baba pia naye ni enziwe baba, ninavyosema nazidi kusema pia tuweze kuenzi baba zetu pia.
Ewe na baba pia. Ina maana wazazi wote wawili.
Tuwaenzi wazazi wetu.
So we have to balance, eh?
We have to balance the love.
Yaani mapenzi unaweka kwenye ratili, basi ratili unaiweka. Japo tumeambiwa kwamba mama pepo iko chini ya miguu ya mama, lakini angalau tuweze kuangalia kidogo kwa kidogo baba.
Ingawa Na sasa hivi wewe pia ukifinywa zaidi mpaka utaje mama kidogo.
Itakuwa mama.
Lakini kabla hujaenzi baba, inategemea na ule ukaribu wa baba na mtoto ama na mtoto na mama.
Kwa hiyo una hakika kama ukimfinya babu hapo atasema mama.
Hilo ndo la kwanza litakalotoka.
Kweli.
Basi nami unajua kama kawaida hapa wanaweka shairi la Kidigo. Siwezi acha kukariri shairi la Kidigo hapa. Kuna Sultan J Malengo Mwazaga anasema wapata Mjerumani, mimi nakala wa mdani.
Wapata Mjerumani. Ke.
Asindunio.
Na Natasha, naomba tu angalau tukariri beti moja hapo. Kidogo tu, hiyo ya kwanza hiyo. Anamba.
Anamba.
Anambaze.
Anambaze. Si mambo yake ndio maana na wasiwasi Kidigo balaa huku. Twende babu huku.
Naziona mbili mbili.
Waziona mbili mbili.
Anamba.
Anambaze.
Anambaze.
Nina vironda vya ndani, mya wenu nteriani, mbishavyo ni mdani, hiva narinda manyani, nina sonono moyoni, minagaya sultani, wapata Mjerumani, minakala wa mdani.
Uwe. Uwe. Nakala ndani.
Tasimanya na zinamini, bahati sina ndowani, narichwa warabuni, nchilola msambweni, vino wakazuka nduni, simenya hata nyumbani, mkwazangu wapata Mjerumani.
Sina. Hey. Oh, minakala wa mndani.
Kazi ya Neptuni atumbuiza ajeni, kala aviye ziloni, akaimbe ukumbini, ela vaiko tsumoni, wapata mwenye mapeni, wapata Mjerumani, minakala wa mdani.
Iye. Kuko. Minakala wa mndani.
Hivyo mwakadzana Juni, wawa wamenya nyumbani,
Kweli.
nalola kwa mmomi kubani, mukoza la mapeni, nchuza haya nini, mbona hivi kukagbani, wapata Mjerumani nkwa zangu.
Mna pesa. Ukagbani kuno. Oh, mino nakala wa mndani.
Wanlola tosoni, achipanda shitandani, nisubiri basi hani, haraka hiyo
Anambaze. Achambaze.
Jamani.
Subiri.
ya nini,
Oh.
Nwa nini wewe?
takueleza kunani, hadi pesa nzanani, mgbazangu wapata Mjerumani.
Ah. Ehe. Oh, mino nakala wa mndani.
Siyatuluka chumbani, naziuza chilini, hizi pesa nzani, kama nusu milioni, na myuga shitandani, nieleza ukozani, mgbazangu wapata Mjerumani.
Nchiziuza. Ke. Ehe. Niambira bwana. Ah, mino nakala wa mndani ndiwo.
Nisikiza sultani, minamanya tu ndowani, ela kwangu kazini, nkapata Mjerumani, akanipaga mapeni, nkamwamba mimi ni edani, mgbazangu apata Mjerumani.
Nisikiza. Ehe. Ehe. Ah. Eh. Eh. Mino nakala wa mndani ndiwo.
Anamanya sindowani, sasa ndo higo mapeni, undakala kwa mdani, acheza himu nyumbani, sikuricha sultani, lakini kala makini, mgbazangu apata Mjerumani.
Ehe. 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 Eh. Uwe. Mino nakala wa mndani ndiwo.
Ni kweli nalia mapeni, lakini sina amani, kakalago mo nyumbani, narumira siutani, niendeza yanguni, na katika maini, mgbazangu apata Mjerumani.
Narinda tsongo. Nafwa. Manyavi. Ah, ah, ah. Mino nakala wa mndani.
Na hivyo vile vile pia naongeza rangi la Kidigo la pili kidogo tafsiri babu, afu ni bwage la pili hapa.
Katika hali ya kutafsiri, ndugu msikilizaji, shairi ambalo limemalizika sasa hivi ni kwamba ni taswira ambapo kijana wa mumu humu nchini, mkewe anakuwa kwamba ana rafiki wa kigeni, yeye ametulizwa tu awe ni mtu wa kulima kule shambani, lakini huyu bibi afanye hizo kazi. Ameshtuka katikati, aona ya kuwa mna bunda la pesa ndani ya nyumba, auliza vipi, ambiwa tulia, gari iende. Ndio mambo yalivyo, ndugu mtazamaji, popote pale ulipo.
Haya basi. Haya, kuna lingine la Kidigo hapa babu, kabla sijakupisha huko pige pige ingine, uweze kosa la pili babu, au umeshamaliza wewe?
Nalo kaka.
Anamba mlumewe ya Dubai Gomar na mimba tsanga.
Mlumewe ya Dubai ke
Basi basi.
Yani digografa alisafiri akaenda zake Arabuni. Anaitwa Matano Mwinyi Mwacheruve.
ena ki lo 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 lo
Alisafiri akaenda zake Arabuni yule bana. Kufika Arabuni akakaa miaka miwili. Huku nyumbani kuangalia bana mke alomwata huku nyumbani bana. Ana mimba Tanga.
Mkewe
Ana kiboli.
Vipi? Ni ya nani hii? Na Matano Mwacheruve yuko Arabuni.
ana yuko Arabuni, sizahama hii tume twende anambadze.
Ehe. Zahama hilo watatujibu. Tuangalie ndani. Anamba sawe bolingo na ngai
Anavaje?
Ehe.
maajabu kwa mabungo kwendeka mambo mai nagamwaga venye tungo sikizani zaizai narituba rino dongo Gomar na mimba tanga na mlume ya Dubai.
Kweli. Ehe. Natsuwa. Mai mai mai.
Bakari walola goma hiko biga ndani ndani mwabungo parira ngoma tusha na Ayubu ndani chizimwezi tukukoma beka hiye Arabuni Gomar na mimba tanga.
Arabuni. Oh, na mlume a Dubai.
Vivi akamala mwaka anatsuma Arabuni kaya kutele mashaka goma rauba ganduni wiki nzima kwavika ina mluma yondani
Eh.
Jamani.
Gomar na mimba tsanga.
Na mlume Arabuni ama Dubai.
Asenaye adziuza mimba yera yaani mlumeo wambeza makadzana tsona juni mejo natushangaza na mume yo Arabuni Gomar na mimba tsanga.
Juni meju meju. Na mlume a Dubai.
Kumbave razula nzimo hiro goma rina shida nkusinda kwa mwasimo afundishwe bodaboda vivi yabakira mumo ndo hata ina faida Gomar na mimba tsanga.
Aya. Rinani. Ah. Taina na mlume a Dubai.
Zuzo pata salamu Natasha mlume wanauya vivi mambo magumu mejumana haya ndivo nazilaumu tunataka kutsamakaya
Juma. No.
Ghafula.
Gomar na mimba tsanga na mlume ya Dubai.
Na mlume a Dubai.
Kwa Kiswahili babu pale unasemaje?
Katika Kiswahili chake ni kwamba ni taswira tena nyingine ambayo kidogo inafanana na ile, isipokuwa hii ndio mke amebakishwa hapa, mume ankwenda nsafiri, lakini katika hali ya baadaye inaonekana kwamba mke amepata ujauzito na haujulikani ilivyo.
Mke apiga fulifinyange zake pale.
Mpiga filfinyange ankuwa na ujauzito na yasemekana kwamba ali kwamba mume yuaja.
Ehe. Ehe. Ehe.
Bahati mbaya babu.
Sawa. Naja basi na mimi na shairi hili lake Madindima, anasema mwana wa maskini. Mwana wa maskini ndiyo heading yenyewe ya shairi hili. Hodi we mwalimu, hodi hodi, mefika mwalimu, mekuja na ushahidi, ninalo jambo muhimu, na hapa na kuahidi taiheshimu mizimu. Kuna jambo la shangaza latendeka mu mijini. Jambo lino la shangaza latendeka mu mijini, wajuzi na wauliza nipate la fumbwani. Sio ujinga kuuliza yenye losoma zamani, mbona mwana masikini daima hachezi kwao. Kula uchao mbioni kwao kuna mwanatumu, asubuhi na jioni kwao haoni muhimu. Kiporo kimo nyumbani aende tamutamu, mbona mwana masikini hushindia kwa jirani. Daima hachezi kwao siku nzima kwa jirani, hafurahi na ya kwao ya jirani ni mageni. Harukiruki ukwao kwa jirani namba wani, wa masikini mbona kukicha yuko jirani. Sisemi kwao watoto pia ni watu wazima, huyafanya ya utoto kwa jirani siku nzima. Iwe kwake kuna moto aenda doe asima, wa masikini mbona mwana siku nzima kwa jirani. Ufanyeni utafiti kwa watoto ni zaidi, akosapo hata switi kwa mwanani ushindani. Kila asubuhi kati mbio aenda faidi.
Umasikini kweli jamaa, watoto hugura kwao. Ni shairi ambalo limeandikwa na ndugu yangu S Madindima. Anataka kujua tu kwa ufupi kwamba kwa nini basi mtoto maskini hawezi kuchezea kule kwao mpaka ende kwa jirani.
Ya kweli babu hayo.
Ya kweli?
Mwana acheze kwao.
No.
Kwa hivyo we maskini wewe.
Akiamka
Nimesema tu ni kweli.
Oh.
ni kweli, labda pengine umeona wawili watatu angalau.
Tunawaona nyumbani, tunawaona nao.
Wasema umefanya research sio?
Mfanya research.
Nimevuta taswira ilo shairi na hali ya kule nyumbani.
Naam, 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 kweli.
Naam.
Asante sana. Da Fatma anasema kwamba jambo hilo lina ukweli. Kwa hivyo yeye na mzee Madindima kidogo mambo yanakuwa kwamba ni sawia. Ile Waingereza wanasema observation ambayo wamefanya, wamelidhihirisha hili.
Babu, kabla hatujaaga hapa, ningeomba Natasha apige tu beti moja tu ya freestyle, yani yoyote tu pale, yani angalau hata kama anatuimbia imbia pale, lakini ama beti moja tu pale, wale mashabiki wa kuone pale, angalau
Ama tuimbie.
Babu nataka kuimbiwa.
uongo ongoe.
Nataka kuimbiwa.
Atakuimbia babu kidogo tu.
Nataka kuimbiwa mimi. Twende.
Nakuita hima, sogea tunene, iwe chanda chema na tushikamane, umenisakama
Mane.
Yomi.
halipiti toni, kwake nimezama.
Aya. Maneno hayo.
Ongeza lengine, hilo halitoshi, unatuongoa.
Ile mimi nafurahia. Goa tutakitoka.
Namvuta faraghani, tubu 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 ndani, namtazama simwishi,
Aha.
Aha.
namkanda mabavuni,
Ya Rabbi.
Do.
kaya inua majeshi, vita nichague mimi, aanze
Aya.
Anze Bangladeshi, amalizie Sudani.
Bangladeshi, amalizie Sudani.
Yaani ni mashairi hayo, ni mashairi tu. Lakini huwa ni inaitwaje ile? Inawekwa tu mahadhi tofauti tofauti kidogo na mziki na ala za mziki zinakuwa nyimbo, lakini bado yote haya ni mashairi.
Kwa kweli yote ni mashairi.
Huwa yanapikwa tu humu humu tu kwenye vipindi kama hivi vya MalengaWaKaya na vile vinginevyo tu vingi. Kwa hivyo huwa ni ufundi ambao umetoka hapa. Hili ndilo jiko la mashairi yote. Yani Radio Kaya, kitovu cha umoja wa Pwani.
Hili.
Kufika pale mimi nasema shukran sana kwa wote ambao umetazama pale kwenye Facebook Live. Labda niangalie angalie tu, nirambaze rambaze, niwaangalie kadhaa kina nani tumekuwa nao hapa kwenye Facebook Live, kwa sababu si vizuri kuondoka na kuwaata kama sijawataja mimi hapa.
Mkweli.
Kuna Sage Kine, Khaiban Idi, alafu kuna Kasim Vumbo, kuna Mtimkavu Hauchimbwi Dawa, kuna Mwakachoi.
Kasim Vumbo. Mkweli.
Alafu hii yangu imegoma hii, yangu imegoma hii. Na hisi comments ni nyingi sana, lakini yangu imegoma hapa, isonge
Haitembei.
Naona zafurika zikifurika hapo.
mbele. Lakini yangu imegoma pa mashine yangu imegoma, lakini haina tatizo. Tunashukuru wote ambao mmeungana nasi hapa kwenye Facebook Live ya Radio Kaya. Inshallah tukutane Jumapili ijayo.
Bila shaka
Naam.
Kwenye kituo hiki hiki Radio Kaya, kitovu cha umoja wa Pwani.
cha Umoja wa Pwani.
Basi ukiwa uko ghaibuni, uko Dubai kule, labda uko Amerika, uko China, uko Lebanon kule, labda umeingia Europe kule, uko Italy kule unaangalia Euro, basi unaweza tukupata tu kupitia www.radiokaya.co.ke.
.co.ke.
Unatupata pale live kabisa kwenye kipindi, vipindi vyote tu yani unavyovipenda, ikiwa kimojawapo ni kile cha MalengaWaKaya.
Naam.
Wewe ikifika Jumapili pale saa 3 asubuhi hadi saa 6 saa 7 za mchana pale, wewe utatupata tu pale, tuko live pale kwenye mtandao ule ama tovuti ya www.radiokaya.co.ke.
.kaya.co.ke.
Bila shaka nimekuwa wako mpendwa Abdulkarim Kuchengwa, nikawa naye hapa Fatma Tububu, Natasha, na pia naye Babu Nasir Maulidi, na pia tulikuwa na mgeni hapa japo amepinda kidogo, ameondoka kidogo, alikuwa anaitwa Siasa Mwacharero, lakini lakabu yake bado sijaipata lakabu yake, atuambie basi huko kwetu kama
Nasiri wa Maulidi. Atatuambia kisha lakabu yako ya kishairi
ana lakabu bado, anasema sasa ndo anaanza kuchimba chimba angalia lakabu yake, lakini lakabu tutampatia kama hana, tutambandika sisi.
bado mpaka sasa hivi. Tambandika nayo.
Tunasema shukran sana na Mungu awabariki, nasi kwa pamoja tunasema Kwaherini sana.
Kwaherini.